Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kwanza kuitikia wito wetu na wakaribisheni sana. Kama mtakumbuka, kuna uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025 huko jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Mrina maeneo ya Manzese. Na uchaguzi ule kiukweli sisi kama baadhi ya viongozi wa Tanzania Labour Party tulikuwa hatujashirikishwa kwa kumchagua mwenyekiti wa Tanzania Labour Party Taifa. Na baada ya uchaguzi huo kufanyika na kupatikana mtu ambaye alitambulika kwamba ndo mwenyekiti, ambaye alikuwa ni katibu wetu Mzee Lyimo, tulipata malalamiko mengi sana kutoka kwa wanachama wa Tanzania Labour Party ambao pia ni wajumbe wa mkutano mkuu. Na baadaye baada ya kupata malalamiko walinisihi sana nizungumze na vyombo vya habari kuhusiana na ule uhuni na utapeli ambao ulifanyika wa uchaguzi ambao ulikuwa hujafuata katiba pamoja na taratibu za chama. Lakini baada ya kuwasiliana na viongozi wenzangu waliniambia kwamba tusiwe na haraka ya kuzungumza na vyombo vya habari mpaka baadaye tutakapojiridhisha kuona kwamba wale wajumbe ambao walikuwa wameitwa kwenye ule mkutano walikuwa sio wajumbe halali. Na baadaye tulikuja tukatoa tamko kwa umma tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 tukiomba wanachama wa Tanzania Labour Party popote pale walipo Tanzania pamoja na visiwani wavute subira wakati tukiendelea na mchakato wa kujua kwamba wale wanachama ambao walishiriki katika mkutano ule wa kumpata mwenyekiti feki ni wajumbe ambao walitoka wapi, walipatikanaje, na je walikuwa ni wanachama halali wa Tanzania Labour Party. Lakini baada ya kujiridhisha wanachama pamoja na viongozi, tuliona kwamba mkutano ule ulikuwa ni batili, ni wa kiujanja ujanja ujanja tu ambao Lyimo alitumia kuokota okota watu huko mitaani na kukizalilisha chama, kuwavalisha t-shirt pamoja na kofia na kusema kwamba ni wanachama kutoka katika mikoa yetu takriban zaidi ya 26 ambao wanachama wa Tanzania Labour Party wanapatikana. Basi baada ya kuona hilo, tulikaa tukaona kwamba ni vyema kila mkoa bara pamoja na visiwani wanachama waweze kuandika barua za kupinga uchaguzi ule pamoja na kusaini barua na namba za simu na mikoa ambao wanachama wanapatikana, waonyeshe uhuni, janja janja ambayo ilitumika ya kuweza kufanya mkutano ule. Kweli wanachama wa Tanzania Labour Party ni wanachama ambao ni wasikivu, wanajua sheria na kusoma katiba ya chama chao. Walifanya hivyo, na kama mnavyoona hapa mezani, baadhi ya barua ambazo waliandika ni kama hizi hapa. Hizi ni barua za wanachama wa Tanzania Labour Party ambao pia wengine ni wajumbe wa mkutano mkuu ambao walipaswa kuwepo kwenye uchaguzi, lakini Lyimo pamoja na genge lake hawakufanya hivyo. Walitafuta watu walipowatafuta huko wanapojua, wakaweza kufanya uchaguzi na akachaguliwa kuwa mwenyekiti. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari, tukaona kwamba leo hii ni siku nzuri kabisa, siku ambayo tunaweza tukawa na majibu sahihi kwa wanachama wa Tanzania Labour Party TLP popote pale walipo Tanzania bara pamoja na visiwani, kuambia kwamba baada ya kuandika malalamiko yao, sisi kama uongozi wa Tanzania Labour Party, nikizungumza kama mwenezi wa Tanzania Labour Party Taifa, tulikusanya malalamiko haya na baadaye tulimfikishia msajili wa vyama vya siasa akiwa kama mlezi wetu, mtu ambaye toka mwanzo baada ya kumpoteza mwenyekiti wa Tanzania Labour Party marehemu Dr. Agustino Lyatonga Mrema, apumzike kwa amani, Tulitakiwa kufanya uchaguzi, lakini Lyimo amekuwa ndio changamoto, amekuwa ni mwiba. Kila uchaguzi utakaofanyika analeta ujanja ujanja tu ili watu wasipatikane, watu ambao wana uchu na maendeleo na ukipigania chama chetu. Lakini cha kushangaza, yeye kila ikiitishwa uchaguzi, aidha uchaguzi lazima uvuruge au lazima uahirishe. Tukaona kwamba hili jambo sio la kuendelea kulikalia kimya. Tukaona ni vyema tuwaambie kwamba wanachama wa Tanzania Labour Party wameamua kuonyesha kwamba wao ni wanachama hai, bado wanakipenda chama chao, bado katika mioyo yao wanatamani kuona kwamba Tanzania Labour Party ni chama ambacho kinaendelea kuwa na nguvu kama jogoo ambaye ametoka asubuhi kwenye banda. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, baada ya kupokea malalamiko, tulimtumia mheshimiwa msajili na baadaye alitujibu na kusema kwamba uongozi ulioko madarakani ambao ni mwenyekiti Lyimo kwa jinsi anavyojiita yeye pamoja na wanachama wake Uchwara ambao aliwatafuta huko anapojua, amepewa siku 7 za kuweza kujibu malalamiko haya, kujua kwamba hawa wajumbe ambao alifanya nao uchaguzi katika hoteli ama ukumbi wa Mrina Hoteli Manzese aliwapata wapi na ni kwa nini kumekuwepo na haya malalamiko.